Hello mtazamaji wa Nteze Media, leo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2025, siku bora nzuri kabisa, Ijumaa nzuri, siku ambayo watu wengi wameamka na energy kama zote, na pia nawapongeza wale wote ambao wanazidi kufuatilia Nteze Media, kucomment, kulike na kushare ndugu jamaa na marafiki, wana subscribe channel yetu ambao wanakuwa ni bora kabisa. Siku ya leo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2025, taarifa nzuri kabisa kuhusiana na taarifa ambayo inazidi kushika kasi hapa nchini Tanzania, baada ya taarifa ambayo imeshika hatamu kwenye sekta ya michezo ilitokea pale mkoani Singida Liti kuhusisha Singida Black Stars kwenye swala la kubadilisha uraia wachezaji wake. Siku ya jana kuna taarifa ambazo zimetoka kuhusiana na timu ya Simba Sports na yenyewe inaomba wachezaji wake 9 kubadilishiwa uraia na kuwa wa Tanzania. Tusubiri tuone nini ambacho kitatokea, lakini kama hii kwa mtazamo wa wachezaji wa Simba Sports ambao wanatajwa kuhitaji kubadilisha uraia na kuwa wa Tanzania na kutumikia Tanzania. Hii inasababishwa na nini? Nataka uandike hapo chini comment, mambo yalikuwa ni mazuri kabisa. Hasa ni wachezaji gani ambao wanahitaji kubadilisha uraia? Nimeona kuna Deborah Fernandez Mavambo, kuna Jean Charles Ahoua ambaye huyu ni mchezaji wa Ivory Coast wa kimataifa, Che Malone Fondoh, pamoja Chamou Karaboue pamoja na Joshua Mutale Budo na wengine. Simba Sports inahitaji kubadilisha wachezaji uraia wachezaji tisa kutoka kikosi cha mnyama Simba, kikosi hicho cha wazee wa upaya ubwela. Wewe kama mtazamaji wa Nteze Media, hili unalionaje? Na hili kama wewe una ushauri gani, una maoni gani, na pia una kitu gani kizuri cha kutuambia na kuambia uongozi mzima wa Simba Sports, ambapo imekuwa ni trending story baada ya siku ya juzi Singida Black Stars na pia kuhusishwa kwenye masuala ya uraia hapa nchini Tanzania, ambapo wachezaji wake wanne kadhaa wamebadilishwa uraia na wamekuwa wa Tanzania, na Simba anahitaji wachezaji wake 9 kuwa wa Tanzania, ambao ni mwachaji mwanzoni. Kuna Deborah Fernandez Mavambo, Jean Charles Ahoua, Che Malone Fondoh, Shemu pamoja na Shomari Budo, ilifanya vitu vingi zaidi katika soka la Tanzania. Huenda wakaja wakawa kuwa msaada wa timu ya taifa ya Tanzania. Wewe kama Mtanzania unasemaje? Hebu niandike comment hapo chini, mambo yatakuwa mazuri kabisa. Andika comment yako hapo, uta like pia utashare kwa ndugu jamaa na marafiki, utuambie hili swala unalitazama vipi, hili jambo unalitazama vipi la kuhusiana na masuala ya uraia na mambo kama hayo kwenye soka la Tanzania, linakaa kisiasa zaidi au ni nini? Andika comment yako hapo pia tujue wewe mtazamo wako ni upi. Mimi naitwa Hassan Teze, nitafuta Instagram yangu at Hassan Teze Junior, Facebook na Instagram kote ni Hassan Teze Junior. Lakini pia pita kwenye page ya Nteze Media TZ pale Instagram, mambo yatakuwa ni mazuri kabisa. Wazee ubaya ubwela, watoto wa jiji la Dar es Salaam, Simba Sports. Taarifa yake ya leo tarehe 24 ya mwezi wa kwanza 2025 imepita kupitia Nteze Media.